Mpendwa mtazamaji, tarehe 7 ya mwezi wa 10, tafakari yetu tunaipata katika Injili ya Luka sura ya 10 aya ya 17 hadi ya 24. Wale aliokuwa amewatuma Yesu, wafuasi wale 72, walirudi kwa furaha kubwa wakimwambia Yesu, hata mapepo yametutii. Akasema, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni. Anawaambia, msifurahi kwa sababu mashetani wamewatii, bali furaha yenu iwe kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Anatuonya Yesu kwamba mafanikio ya hapa duniani ambayo tunayoyapata kwa wale ambao ni wahudumu, mapepo kuweza kututii, wachawi kukimbia na vitu vingine, sio furaha ambayo Mkristo anapaswa kuweza kuwa nayo, kwa sababu maisha ya duniani hapa tunapita, kwetu ni mbinguni, na lazima siku moja tufike kule mbinguni ambako tutakutana na Mungu Baba na tutasahau mateso yote hapa duniani. Onyo kwamba tusiridhike na mafanikio ya hapa. Anaendelea kufurahi katika roho. Yesu anasema anamshukuru Baba Bwana wa mbingu na nchi kwa kuwa kuna baadhi ya mambo ambayo amewaficha wenye hekima na akili, akawafunulia watoto wachanga. Na akasema amekabidhiwa vyote na Baba yake, wala hakuna mtu ambaye anaweza kumjua mwana ila Baba, na hakuna mtu yote ambaye anaweza kumjua Baba ila mwana, na yote ambaye mwana apenda kumfunulia. Ukiona umefunuliwa siri za mbinguni, mshukuru Mwenyezi Mungu. Usitumie kufunuliwa siri za mbinguni unavyohubiri, watu wanakusikiliza na watu wanajaa na mambo yanafanyika, ukadhani hizo ni sifa zako. Mrudishie Mwenyezi Mungu sifa. Na hata siku moja usije ukafurahia ukiwa unahubiri au umefanya jambo watu kukupigia makofi. Usifurahie. Anayepaswa kuweza kutukuzwa ni Mungu peke yake. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.